Hapa leo nataka naonyeshe hii teknolojia ya kufunga mlango kutumia USB. Hizi USB ambayo hii inafanya kazi kama ifuatavyo. Unaona mlango wetu hapa tunafunga, yani hii taa inawaka inaonyesha kwamba uko open. Tunafunga kama hivi. Tukishafunga hapa tunabonyeza hizi switch mbili, ya juu na ya chini. Utaona hapa taa imezima, kwamba inaonyesha umefungwa. Hata ukiangalia hapa mlango unaona umefungwa. Sasa tukishataka kufungua tunatumia hii USB. Tunatumia hii USB, utaipachika hapa. Ukishapachika hapa utasubiria mpaka taa kijani ikishawaka, kwa inaonyesha mlango wako uko open. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukafanya shughuli zingine, hii flash ukaweza ukachomoa kama hivi. Funga. Kwa hiyo unaona hii hapa komeo kwamba imetembea, imetoka upande huu imefunga hapa, hata ukafungua hivi hapa funguki. Fungua hapo, kufungua ndo atatumia USB ambayo ameiweka hapo. Hii komeo imetembea imerudi nyuma. Kwa hata hapa mlango unaona unafunguka. Na hivi vifaa nilivyotumia ni vidude vya kawaida. Hii ni nani ya kuwekea circuit breaker ya hizi majumbani, ya kuwekea circuit breaker zile. Na hiki ni ile sehemu ya mbele ya deki ambayo ina switch. Tunaona hapa kama ina next, ina play, ina stop, kwa ndo kama hizo. Na hizi ni waya tu za kawaida.
Mwanangu toka ameanza kujifunza hivi vitu, alikuwa anapendelea kutengeneza tengeneza vitu, kuchora, kutengeneza vitu ambavyo tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tukawa tunamwacha tu anachora, anafanyaje, maana mpaka kuchora anaweza. Iko hapo kidude nyuma yako hapo amekichora yeye. Toka yuko shule ya msingi. Kwa hiyo mpaka anafikia sekondari, sasa hivi anatengeneza mpaka TV kama inaharibika, anatengeneza. Haya, kama nani sabufa zikiharibika anatengeneza. Kwa hiyo mpaka ilipofikia anatengeneza hivi vitu, sisi hatukumkataza kitu chochote. Kwa hiyo tunaona kama ni kipaji chake.
Swala kubwa kuomba wadau mbalimbali na serikali yenyewe kama hivi tunavyopata kwenye kutoa kwenye vyombo mbalimbali, basi serikali au wadau mbalimbali wao wanaweza kuona jinsi gani ya kumsaidia huyu mtoto. Kwa yeye mwenyewe ndoto zake ni kubwa, sababu hivi ni vitu ambavyo kabuni bila kusaidiwa kwamba ameenda sehemu fulani akasoma au vipi, ni ubunifu wake mwenyewe.